Napenda nichukue nafasi hii kuwasalimu wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa video hizi za kutoka Meza ya Utafiti katika masomo yetu yanayohusu mada tata ya Utatu wa Mungu Mmoja. Tuko katika sehemu ya 7 ya masomo yetu, na leo hii somo letu linaitwa maana ya uungu na maana ya neno Mungu. Kuna kweli muhimu za kuzingatia. Moja, maana ya uungu. Je, uungu ni nini? Jibu: uungu ni hali maalum ya kitu au mtu kuwa na nguvu, uwezo na mamlaka ya kutumainiwa, kuhofiwa na kuogopwa, izidio uwezo wa kibinadamu, yenye nguvu au uwezo mkuu kiutendaji kiasi cha kustahili kuabudiwa. Namba 2, maana ya neno Mungu. Neno Mungu maana yake nini? Jibu: kutokana na maana hiyo ya uungu, neno Mungu ni jina ambalo huitwa kitu au mtu mwenye hali hiyo ya uungu au mwenye sifa hizo za uungu au mwenye mamlaka hiyo ya uungu juu ya wanadamu au juu ya viumbe. Namba 3, jina Mungu ni jina la cheo kikuu zaidi ya vyeo vyote katika ulimwengu wa mwili na wa roho. Uungu ni wajibu au responsibility. Neno Mungu ni jina la kazi maalum, cheo maalum, huduma maalum. Mfano, baba, rais, mama, mume, manager na kadhalika. Mahali pengine Mungu amesema nitakuwa Mungu kwao, au nitakuwa mume kwao, au nitakuwa baba kwao. Angalia maandiko yafuatayo. Katika Yeremia sura ya 31 mstari wa 32 imeandikwa, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Na katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16 imeandikwa, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Na katika mstari wa 17 sura hiyo hiyo sura ya kitabu hicho na mstari wa 18 imeandikwa, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Namba 4, hivyo jina Mungu linaonyesha utendaji maalum wa mahusiano wenye hadhi maalum ya kijamii. Namba 5, jina Mungu hupewa kitu au mtu aaminiwaye au adhaniwaye kutenda mambo yaliyo nje ya uwezo wa mwanadamu kutenda, kama vile kuumba, kuponya, kuwezesha, kufanikisha, kulinda, kubariki, kuhukumu au kufufua. Namba 6, aitwaye Mungu ni mwenye mamlaka kiroho, mwenye kutegemewa, mwenye kuabudiwa, mtoa amri au mtoa sheria. Namba 7, kila mungu ana mambo yake peke yake yanayomtofautisha na mungu mwingine. Mambo hayo ni kama sifa zake, imani yake, Amri zake. Kila mungu ana amri zake tofauti na amri za mungu mwingine, sheria zake, miiko yake tofauti na miiko ya mungu mwingine, tabia zake na maelekezo yake na maagizo yake. Ndio maana kila dini ni tofauti na dini nyingine zote, ni kwa sababu ya kila dini kuwa na mungu wake tofauti na mungu wa dini nyingine. Namba 8, katika dini au imani zilizoandikwa katika vitabu, kila mungu ana msahafu wake unaoelekeza njia ya kumwabudu tofauti kabisa na misahafu ya miungu mingine au ya dini nyingine. Namba 9, kila mungu ana jina lake maalum analoitwa na watu wake, tofauti na majina ya miungu mingine yoyote ya watu wengine. Musa kwa kujua hili alimuuliza Mungu alipomtuma akamtambulishe kwa wana wa Israeli walioko utumwani Misri, nikawaambie jina lako nani? Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14 imeandikwa, Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoona ya kwamba miungu, kila mungu ana jina lake maalum ambalo anajitambulisha kwa watu wake, na kila watu wanajua mungu wao anaitwa jina gani tofauti na miungu mingine. Miungu ya Kanaani iliitwa Mabaali au Baali, na hayo unaweza ukayaona katika maandiko matakatifu. Mungu wa Ekroni aliitwa Baali Zebubu, kama tunavyoona katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 1 mstari wa 2 mpaka wa 4 ilivyoandikwa, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baali Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baali Zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Hii yote inathibitisha ya kwamba kila watu wana Mungu wao na kila mahali pana Mungu wao.
Power off.
Namba 10, kila mungu ana watu wake maalum na wa mahali maalum wanaomtambua, wanaomwamini na kumwabudu na kujitiisha chini yake na kufuata taratibu zake za kumwabudu, tofauti na anavyoabudiwa mungu mwingine wa watu wengine na wa mahali pengine. Waisraeli walikuwa na mungu wao maalum. Kutoka sura ya 5 mstari wa 3 imeandikwa, wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Na katika sura ya 3 mstari wa 15 imeandikwa, tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Na katika Isaya sura 45 mstari wa 15 imeandikwa, hakika wewe Mungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli Mwokozi. Namba 11. Kila mungu ana madhabahu yake na njia yake maalum ya kumwabudu tofauti na anavyoabudiwa mungu mwingine katika madhabahu zake au katika madhabahu yake. Namba 12. Tofauti hizo ndizo zinazosababisha miungu kuwa tofauti na kuitwa miungu mingine na waumini wa kila imani fulani maalum au wafuasi wa Mungu fulani maalum. Namba 13. Sasa basi, hawa watu watatu ambao kila mmoja wao anaitwa Mungu katika Mungu wa Utatu ambaye ni Mungu wa Biblia, hawana kitu chochote cha kutofautiana hata waweze kuwa miungu tofauti au hata waweze kuitwa miungu mingine na wafuasi wao. Angalia mambo yafuatayo. Jina lao ni moja, wote wanaitwa Yehova. Ukiangalia katika maandiko, kila mmoja wao anaitwa Jehova. Wote wanaitwa Bwana na maandiko yanaonyesha hivyo. Wote wanaitwa Mungu na maandiko yanaonyesha hivyo. Katika masomo yaliyopita tuliona hayo, mahali ambapo kila mmoja anaitwa Bwana, kila mmoja anaitwa Mungu, kila mmoja anaitwa Yehova, Roho Mtakatifu, Mungu Baba na Mungu Mwana, wote wanaitwa kwa majina hayo. Kazi yao wote ni moja, na zikiwa nyingi zote huzifanya kwa pamoja, tena kwa mapatano na kwa kukubaliana. Waliumba mbingu na nchi pamoja. Wakitumana au kuagizana, mwenye kutumwa au kuagizwa hutii kwa hiari, kwa kupenda na kwa furaha. Imani yao moja, sheria yao moja, miiko yao mimoja, maagizo yao mamoja, mapenzi yao mamoja. Wote wanaabudiwa kwa pamoja na kwa njia moja. Wote hawana mwanzo wala hawana mwisho, bali wote ndio mwanzo na ndio mwisho. Wote ni Alfa na Omega, wote ni wa kwanza na wa mwisho. Wote uwezo wao ni sawa. Wote msahafu wao ni mmoja, ndio hiyo Biblia. Wote ni watu wa familia moja, mmoja baba, mwingine mwana wa huyo baba, watatu ni roho wa huyo baba na wa huyo mwana. Wote ni wa ikulu moja, wanatawala pamoja katika ufalme mmoja wa huyo Mungu mmoja. Hivyo hawana hata sifa moja ya kuwa miungu tofauti. Hakuna kigezo chochote cha kuwafanya Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wawe miungu mingine tofauti na Mungu Baba. Hitimisho ni kwamba ikiwa hawana sifa za kuwa miungu tofauti, basi hakuna sababu ya wao kutokuwa Mungu mmoja. Kwa hiyo ni sawa kabisa na ni haki wao kuitwa Mungu mmoja, na ni kweli kwamba wao ni Mungu mmoja aliye katika watu watatu au katika nafsi tatu. Mungu awabariki. Asante.